Habari za wakati huu mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chako cha Password ya Mtaa, kipindi ambacho kina malengo mengi, hususa kuwatafuta vijana ambao wanafanya juhudi zao aidha kujiajiri wenyewe, vipaji mbalimbali, kuhakikisha kwamba wanatimiza ndoto zao, lakini kubwa zaidi ni kufichua yale mambo ambayo yamejificha mtaani. Jina langu ni Billy Daima, unaweza ukaniita B Forever, na hii ni Password ya Mtaa, na nyuma ya kamera yupo director Ndauka. Leo niko na kijana atajitambulisha yeye ni nani, anajihusisha na nini. Mimi nikukaribishe tu kwa dakika zako chache ili uweze kufahamu. Habari yako ndugu?
Ah, salama.
Mzima?
Ah, safi kabisa.
Kwanza wewe unaitwa nani?
Aise, kwa jina langu maalum kabisa, ni jina ambalo nimepewa na wazazi wangu, naitwa Atosha Musa.
Atosha Musa.
Ndiyo.
Lakini watu wengi wamekuwa wakikuita Masanja. Wewe unahisi ni kwa nini ama jina hili limetokana wapi?
Kwanza Masanja silitaki. Jina neno Masanja silitaki.
Kwanza kabla hujalikataa jina hili, wewe unahisi kwa nini watu wanakuita?
Yeah. Ah, wananiita tu kuona kama nina muonekano kama nafanana naye. Umeona? Ya, iko hivyo. Yaani kila ninapopita ni fulani Masanja, Masanja. Lakini hapana.
Na kwa nini unalikataa?
Mimi kwanza mimi silitaki. Mimi nataka jina langu.
Yaani sababu hasa, kwa mfano, si ndio?
Ndio.
Leo mtu akawa anakuita wewe labda tuseme Elia ambaye ni moja kati ya manabii ambao wametokea.
Ndio.
Mtu anakuita labda yule ana karama ya nabii, labda nabii Yeremia, utakataa hilo jina?
Ehe. Ah, siwezi nikakataa.
Sasa kwa nini unakataa jina la Masanja? Hebu nipe sababu hasa wewe kulikataa.
Ah, bwana ujue neno Masanja mjomba, hujui yule jamaa kwanza akatokea wapi. Umeona? Na hujui lile jina kalitengeneza muda gani. Umeona? Iko hivyo. Kwa hiyo inabidi mtu jiongeze. Mimi siwezi nikatumia jina lake bwana Masanja, Masanja hapana. Mimi naweza nikafika sehemu, labda nafika labda kwenye tamasha, umeona, kwenye mkutano, kwenye yani nikiingia tu kwenye harusi fulani fulani fulani, lakini hapana. Na ndio maana mimi sikutaka mimi kuna kipindi fulani hivi nilitumia jina hilo la Masanja kwenye channel yangu, yani kwenye account yangu. Umeona, lakini nikaamua tu nibadilishe. Nikaamua tu nibadilishe nitumie jina langu la kawaida kabisa.
Kawaida.
Ehe. Umeona?
Okay. Mtazamaji wangu anaweza akajiuliza kwa nini nimeamua kumtafuta Atosha. Labda utuambie Atosha anajishughulisha na shughuli gani zinazomzalishia fedha ama kipato?
Kwanza sanaa. Na I say sanaa mimi naipenda kuchekesha.
Sanaa ya aina gani? Sanaa ni pana.
Kuchekesha.
Hebu chekesha kidogo mtazamaji wangu.
Napenda sana kuchekesha.
Hebu fanya kitu cha kuchekesha mtazamaji wangu aone.
Tayari mjomba.
Okay. Okay, mbali na vichekesho, nini ambacho kinakuingizia kipato?
Kinachoniingizia kipato ni naweza nikasema labda nimebenzi sana kwenye masuala ya bodaboda. Ya ndio.
Ndio, bodaboda.
Napiga bodaboda, umeona? Yaani mimi mwenyewe ukifika kijiweni pale Gomsi pale. Yaani ulizia, sema ndio hivyo sasa. Yaani vijana wengi sana wananiita Masanja. Ndio sitaki sasa. Yaani vijana wengi ukifika tu pale sema bwana mimi namtafuta Masanja. Yaani hadi uvunguni kwangu atakuleta.
Sawa, unafanya bodaboda lakini pia kuna wakati ulikuwepo unatoa bodaboda kwa vijana wenzako, lengo kuwainua.
Ndio, yap, ndio.
Hili zoezi bado linaendelea?
Ah, ndio, lakini kwa kipindi hiki nimesimama kidogo.
Kwa sababu gani?
Ya, kulingana na changamoto tu ya kifedha.
Unaweza ukashare na sisi ni changamoto gani? Kwa sababu naamini wapo wengi ambao wanatamani kuanzisha hii biashara.
Hii kazi yenyewe mimi mwenyewe natamani kuiacha.
Kwa nini? Ndo nataka kujua hizo changamoto, ndo nataka kuzijua.
Ina changamoto kubwa sana mjomba. Zaidi madereva.
Ndio mimi changamoto ndo nataka kuzijua ili lengo mtazamaji wangu apate kujifunza.
Umeona? Madereva wanasumbua mjomba.
Wanasumbua kwa muktadha gani?
Madereva wanasumbua. Yaani wanasumbua tena kama kipindi cha mvua. Kama kipindi cha mvua. Yaani mimi sikufichi. Endapo bosi mwenye bodaboda angekuwa anaendesha mwenyewe, asingekuwa anatoa pikipiki za mkata. Yaani angekuwa anatamani aendeshe mwenyewe. Ya.
Okay.
Bodaboda ina hela mjomba. Ya, endapo ukiendesha kwa hekima, yani umeona?
Bodaboda ina hela. Kuna wakati pia ulijihusisha na kuwa na kikundi cha sanaa cha wachezaji show kwenye mashughuli. Vipi kwa sasa hivi?
Mpaka saizi mimi kile kikundi ninacho. Ya, kile kikundi ninacho na mpaka Jumapili hii hapa hii ya kesho kutwa hii. Na maana kwamba tutakuwa pale Segerea pale. Ya, kuna Kuna ukumbi mmoja hivi pale Segerea ndo tutakuwepo pale. Tutakuwa na madansa wangu. Kwa mimi ni special kwa ajili ya kuchekesha tu harusi.
Una vijana kama wangapi?
Nina vijana kama kundi langu vijana, yani madansa wapo kama wanne. Wapo kama wanne. Sio kama, yani ni vijana ambao ni vijana wanne. Ya.
Okay. Nini changamoto ya kuwa mchekeshaji, kufanya sanaa ya uchekeshaji?
Hey. Mjomba, changamoto kwanza, changamoto kama hivyo labda ni kanisani kwangu ndo kama hivyo labda wamenitenga.
Okay.
Umeona?
Umezungumza kitu kanisani umetengwa, si ndio?
Ya ndio.
Mimi nafahamu binafsi kwamba kuna sababu mtu ambazo zinapelekea yeye akatengwa. Sasa tuambie ni sababu gani? Sitaki kufahamu ni kanisa la aina gani, sababu makanisa imani ni moja. Ila sababu ambazo zilipelekea ukatengwa na kanisa.
Ndio. Okay.
Na mtu ambaye anatazama elewi maana ya kutengwa, mfafanulie kutengwa ni kufanyaje?
Kwanza mjomba, tambua kitu hiki kimoja. Mimi nataka tu nikwambie ukweli, mimi sijaokoka. Ila ndo nipo kwenye njia nini? Njia ya kuokoka. Yaani ndo naendaenda huko sasa kwenye kuokoka.
Wewe mtenda dhambi.
Umeona? Mimi sasa kwa nini niongee uongo?
Okay.
Alafu sasa mimi ni mchungaji mtarajiwa. Ila sijaokoka ujue. Mimi ni mchungaji mtarajiwa, alafu sijaokoka mwana wani.
Mimi nataka kufahamu sababu ambazo zilipelekea wewe ukatengwa. Lakini pia mtazamaji wangu nimekwambia yupo ambaye haelewi kutengwa ni nini. Yaani mtu akitengwa anakuwa kwenye mazingira gani? Haruhusiwi kwenda kanisani kabisa, haruhusiwi kufanyaje? Hebu tufahamishe.
Chanzo cha kutengwa mimi ni kwamba ilitokea harusi moja. Nikawa mtu ameingia kwenye akaunti yangu amenitafuta, bwana nahitaji tarehe fulani uje na kundi lako. Nikasema basi haina shida, mimi nitajitahidi tarehe ikifika nitakuja, usijali wala nini. Umeona? Sasa baada ya hapo siku imefika, tumefika pale ibada ya ndoa. Umeona? Ibada ya ndoa mimi sikuwepo, nilikuwa kwenye gari. Umeona? Wakawa wameenda mamedis au madogo madansa wangu. Umeona? Haya, ibada ya ndoa ilivyoisha, ikafika muda wa kwenda nini? Ukumbini. Umeona? Tumefika pale ukumbini. Umeona? Sasa pale kuna kitu ambacho mimi huwa na kidogo nafanyeje? Natumiaga.
Hebu tufafanue kitu gani?
Ni kama, yani ni kama system ya yani
Kilevi, yani unatumia kilevi.
ya japo sio kile cha kunanilii. Umeona?
Mtumishi anastua kidogo.
Hamna, ndio maana nikasema mimi bado sijaokoka mjomba. Ya, lakini mimi ni mchungaji mtarajiwa ila sijaokoka.
Kwa hiyo sababu ya kutengwa ni wewe kutumia kilevi
Ya kuingia ukumbini pale, nimeingia ukumbini pale, tumesherehesha pale, tumemaliza. Umeona? Kila mtu
ndani yake.
amerudi makwao. Baada ya hapo imeenda siku ya kwanza, siku ya pili, Jumapili imefika kanisani pale nikasikia ibada kama ina mchungaji kwanza anasizi kwanza, sema tulieni kwanza, hapa kuna taarifa. Umeona? Sasa baada ya hapo tukawa tumetulia, akawa amechukua karatasi pale anaangalia, sio alikuwa anaangalia nini, kama sema jamani, mimi ninatangaza rasmi, umeona, ndugu yetu Atosha Musa Kabuyanja tunamtenga kwa siku ya leo.
Ilikuathiri kiasi gani wewe kutengwa na kanisa?
Bwana pale kwanza mimi nilisikia haja ndogo kama inacheza mjomba. Maana unapotengwa na kanisa mjomba kidogo naita sintofahamu. Yaani nilisikia kabisa mwili unakuwa na vibrate.
Kwamba kutengwa kwako uruhusiwi tena kwenda kanisani ama unaenda ila kuna huduma utumii?
Pale mimi nilichoona pale ambacho kimenikosti sana, maana hata sadaka niliambiwa nisitoe. Bana, hatutaki sadaka, yani asijishughulishe na chochote kile kinachohusiana na swala la kanisa. Ya.
Okay. Kwa hiyo ulevi ulikupelekea ukatengwa na kanisa.
Ya, ndio naweza nikasema hivyo. Lakini ile sio kwamba mimi natumiaga labda utanikuta ba mimi nakunywa, hapana.
Huwezi ukanikuta au ni unikuta nyumbani mimi haiwezi katokea.
Kila siku moja moja tuna kwenye masherehe, ila inatokea
Ila hapana, haiwezi. Yaani mimi huwa inatumika kwenye swala la nini?
la masherehe.
La masherehe. Yaani utacheka ambavyo mwenyewe yani mpaka utagaragara mjomba. Ndio iko hivyo mjomba.
Sawa, nakubali.
Ya ndio.
Sasa turudi kwenye, tuachane na mambo yayo ya kutengwa. Vipi kwa sasa hivi umeoa?
Ya ndio mimi nimeoa.
Na watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Atosha inaonekana ni mtu wa Mbeya.
Hapana, hapana. Mimi ni mtu wa mwisho wa reli mjomba.
Kigoma.
Ya.
Okay. Mimi sasa ndio nimepata picha kwa nini watu wanakufananisha na Masanja.
Ni kwa nini?
Masanja alikuwa na ndoto za kuwa mchungaji na sasa hivi ni mchungaji. Na yeye pia alikuwa anajiita mchungaji mtarajiwa akiwa kwenye comedy. Lakini na wewe pia sasa hivi uko kwenye comedy, ni kama unapita njia zake. Sasa nashangaa unakataa watu wakikuita Masanja.
Afu nikwambie kitu. Yaani mimi mwenyewe nashangaa. I say, yani hapo penyewe hapo si kuna kijana amepita hapa ghafla tu, mchungaji. Umeona? Yani sielewi tu yani. Yani sielewi mimi nina nini
Baada ya wewe kufanyiwa, baada ya wewe kuwa nje ya kundi, mimi siiti kutengwa, kuwa nje ya kundi, vijana wenzako wa kanisani, vipi ushirikiano wako na wewe, nao pia waliendelea kukutenga kwenye maisha ya kawaida?
kwenye urafiki. Kwanza mimi ni baada ya kutengwa, kuna baadhi ya washirika wenzangu yani walitaka kuandamana. Kwa nini huyu mtu ametengwa? Yani wakabaki na viulizo sana. Ilipaswa kuitwa bana, kwa nini umefanya hivi nini? Yani ni vitu vya kuonya, sio swala la kunitangaza kanisani bana tunamtenga fulani hata sadaka. Umeona? Sasa kinachokuja mimi kunishangaza tena ni pale ambapo nakuta labda kuna michango kanisani. Umeona? Michango kanisani yani
Hiyo naruhusiwa au
mimi mtu ananifuata. Bana vipi? Toa hela mchango. Sasa nikasema mimi nishaambiwa nisitoe nini?
talaka?
Nisitoe sadaka, yani chochote kile. I say ile inaniumiza sana. Mimi natamani nitoe lakini sasa nitatoaje na wakati nishaambiwa nisitoe? Labda sheria ndio inavyosema.
Okay, sawa.
Umeona?
Mpaka sasa hivi una vijana wanne kwenye kundi lako la kucheza, lakini pia unawapa vijana pikipiki kuhakikisha kwamba wanaleta hesabu kwako, lakini nao maisha yao yanaendelea. Hali hii wewe inakupa nguvu kiasi gani ya kuendelea kupambana ili kuwasaidia vijana wenzako?
Yani mimi ujue bodaboda sio kwamba labda kusema niko peke yangu. Hapana. Tupo wawili. Ya.
Okay, sawa. Mtazamaji wa Mandai TV, huyu ni Yatosha, wengi wanamwita Masanja, na amezungumza mengi yanayomhusu yeye, lakini kuna jambo moja la kutengwa na kanisa. Nikaona jambo hili kidogo nimtafute mtumishi ambaye yeye atalitolea ufafanuzi, ni sababu zipi zinampelekea mtu kutengwa, na akitengwa ni mambo yapi yatakiwi kushiriki ndani ya kanisa na mambo yapi yanatakiwa kushiriki, na je, swala la kumtenga muumini hili limekaje kaje? Nikasema nimtafute mtumishi ili tuweze kuzungumza naye, ili tuone story imekaa vipi. Hasa kwanza nizungumze na mtumishi. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Unaitwa mtumishi nani?
Naitwa Mtumishi Mashauri Malendeja, ndio majina yangu.
Ndio mtumishi, mimi kikubwa kilichonifanya nikutafute wewe ni kuzungumzia swala kwanza la kutengwa.
Ndio.
Ametengwa na kanisa, tunamaanisha nini kwanza hapo?
Unapozungumza kutengwa, maana yake ni mtu aliyekuwa katika kundi amekwenda kinyume na utaratibu wa kundi, hasa kanisani. Alafu akienda kinyume, kutengwa ni kama kuonywa, kupewa onyo, kukaa nje kidogo. Kama unaweza ukakubali maonyo, unarudi tena kwenye kundi.
Okay. Na mtu ili atengwe anakuwa amefanya mambo gani?
Yes, yani mtu ili atengwe, kwanza kabisa anatakiwa kuwa ni mtu, tunazungumzia kanisa, si ndio? Anatakiwa kuwa kwanza ni mshirika aliyebatizwa, aliyeokoka, akapokea Roho Mtakatifu, akawa ni mshirika kamili. Huyo kama ni mshirika kamili, anapokosea, amefanya chochote ambacho hakimpendezi Mungu, ni mlevi, mzinzi, anafanya mambo kama hayo ambayo hayampendezi Mungu, lazima anaitwa. Akishaitwa atauliziwa habari hizo, kwa sababu wakati mwingine zinatoka kama tetesi. Ataitwa, atauliziwa kwa habari hiyo. Kama akikubali Anakalishwa, anaonywa, anaelezewa hili jambo unalofanya sio sahihi. Kama kikataa, nao watumishi watafanya uchunguzi wa kwao kuhusu jambo hilo. Wakibaini kuna ukweli, watamuita tena, watamwambia, kwa sababu hata neno la Mungu inasema utamuita mara ya kwanza na mara ya pili na mashahidi wanasikiliza jambo hili. Kama itabainika ni kweli, unamtenga.
Okay. Sasa hebu tujadili kidogo mtumishi hapa.
Ndio.
Tunamtenga mtu ili ajifunze, lakini tunapomtenga tuone kwamba ndo tunampotosha zaidi na kwenye kundi, pengine labda mwingine anaweza akaona nimetengwa, akaendelea na ile tabia, akaamua kuliacha kabisa kanisa. Hebu tujadili kidogo jambo hili.
Kwanza ndio maana nimekwambia anayetengwa ni mtu ambaye tayari amekomaa kiroho, alikuwa amekomaa kiroho, anajua ni kitu gani anachokifanya. Kama alikuwa tayari amekomaa kiroho, akatoka nje ya maadili, anajua kwamba huku nikipelekwa huku ninakuwa mbali na Mungu wangu. Na sio kwamba kwanza, sijui nitumie Kiswahili gani kizuri, sio kutenga, ni kuonywa.
Okay.
Mnampa maonyo.
Maonyo ambayo Biblia pia imeelekeza.
Yes. Inaelekeza.
Na anapopewa onyo la kuto kushiriki mambo baadhi ya kanisa, si ndio? Nataka kufahamu ni ipi mipaka yake akiwa nje ya kundi atakiwi kufanya na hivi anaruhusiwa kufanya.
Ni kitu ambacho katika maonyo yale ya kanisa, kitu ambacho hashiriki kabisa ni zile siri za kanisa, ikiwemo ushirika wa meza ya Bwana.
Sakramenti ya Bwana.
Lakini mambo mengine ya kushirikiana na jamii ya wale waliookoka, naendelea sadaka, natoa vitu vyote anafanya.
Vipi kwa upande wa huduma? Tayari tumemtenga, tunaendelea kumfuatilia yule mtu ambaye tumemtenga ili kumrudisha kundini, ama mpaka yeye mwenyewe atakapoona huu ni wakati wangu sahihi wa kurudi kundini?
Na ndio maana nimejaribu kurekebisha nikasema ni kuonya. Yule unamuonya kwa sababu unampenda, na mara nyingi mtamfuatilia kuendelea kumfundisha na kumwelekeza kwamba kila hicho kifanya wakati ule sio kizuri, na hasa mkiendelea kumuombea ili kama kuna nguvu nyingine inayomkandamiza iweze kuondoka, aingie katika ufahamu mzuri wa kimungu.
Asante sana. Asante sana mtumishi, neno lako la mwisho kwa vijana na jamii ya waaminio.
Neno langu la mwisho kwa vijana hasa ni kutulia na kujua nyakati na majira. Na kitu ninachotaka kusema, mtu asione kuonywa au kutengwa kwamba ni kitu kibaya, ni kitu kizuri. Mtu anayekuonya au anayekutenga na kupenda. Neno la Mungu linasema aonywaye mara nyingi na kushupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa.
Atavunjika.
Mithali 29 mstari wa kwanza unalikuta hiyo. Kwa hiyo mimi neno langu la mwisho ni kwa vijana, kwanza kuwaheshimu wachungaji wao na wachungaji kuwapenda vijana wao. Wapendane, waonyane, warekebishane, hakuna hofu wala hakuna. Mimi sina shaka juu ya kutenga.
Amina sana.
Amina.
Amina mtumishi. Naam, mtazamaji wa Mandai TV, nafikiri sasa kwa yule ambaye alikuwa fahamu nini maana hasa ya kutengwa ama kupewa onyo na kanisa, ni mtumishi ameelezea vizuri kabisa kwamba lengo hasa ni mtu atambue kosa lake, na lakini pia atakapotambua akubali kutubu ili arejee katika lile kundi la waaminio ambao wana safari moja. Na hii ni Password ya Mtaa. Tumalize na ndugu yetu Atosha hapa ili tuweze kufunga kipindi chetu. Atosha,
Niambie bro.
umezungumza mambo mengi sana. Umetumia ulichonacho na kuwapatia wenzako ajira.
Ndio.
Sio kitu kidogo kijana kama wewe kuwa na vijana zaidi ya 6, 7 kuwa wanapata chochote riziki kupitia uwezo wako. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Sasa nataka kufahamu neno lako la mwisho kwa jamii, kwa vijana, lakini pia kwa kanisa.
Kwa kanisa mimi naweza nikasema mimi sina neno kwa kanisa.
Okay, kwa vijana.
Yeah, ila kwa vijana naweza nikasema maisha ya saizi bwana ni kupambana. Maisha ya saizi ni kupambana. Afu pale unapoona una kitu moyoni, jaribu kufanyaje kukionyesha kwa watu. Mimi bro, yani mimi nina kitu, yani toka nikiwa kanisani huko mkoani. Yeah. Toka huko kanisani kabisa kwenye maigizo yale kanisani mle. Yeah.
Kwa hiyo vijana waonyeshe kile walichokuwa nacho.
Umeona? Yani unapokuwa na kitu ujue kipaji hakijifichi. Kipaji hakijifichi mjomba. Umeona? Unapokuwa na kitu Jaribu kukifanyaje? Kukitoa.
Na mtazamaji wa Mandai TV, bila shaka umeweza kufahamu na umeweza kuona kile ambacho mchekeshaji Yatosha, lakini pia mjasiriamali ambaye wengi wanamfananisha na Masanja, mwenye ndoto na yeye ya kuja kuwa mchungaji, alizungumza ya kwake. Jina langu ni Billy Diamond, unaweza ukaniita B Forever, ambaye nimezungumza mengi, lakini nyuma ya kamera yupo director Ndauka. Asante kwa leo, tukutane tena wakati ujao.